Sasa ERIC OMONDI yeye alinitaja akaniambia ananunulia bike mpya, na mimi nikabambika, mdosi ananunulia bike mpya. Alafu sasa sikujua yeye anaenda ku apply for loan. Sasa wakati watu wa Watu Credit walikam, mimi yenyewe nilistuka sana kupata bike ni ya loan.
ERIC alilipa ngapi kwa hii pikipiki?
Alilipa 12,000.
Yo, jamaa sasa umeweka mafuta sasa unatoka hapa.
Hapa.
Senge umewasha iko na moto.
Senke iko chonjo kabisa, hata venye nimeweka gede saa hii.
Hebu ngurumisha tuone kama inaguruma.
Najua lazima ita pick up mara moja hapo hivyo. Sasa hii venye iliibiwangwa na Wamasai, walienda wakabadilisha wakaweka hii kifunguu. So original key yake ndio hii.
Hebu washa.
Inafungua hii tank. Wacha nikuwashie bike sasa usikie venye iko randa safi. Sorry, sorry mdosi.
Oh. Lazima upige hivyo. Nilikuwa nimetagiwa kesi ya huyo ndugu, nilikuwa around Mombasa Road, nikasema nipitie nisikie shida ni ipi, kwa sababu kazi yangu ni kusikia shida za wa Nairobi na pia tunatafuta suluhu for Nairobians. Nairobians problems are solved by Nairobians and Nairobi government, county government. So, wey, lazima iwake ndio nitoke hapa.
Ndio hiyo inakaa, inakaa.
Inafanya?
Ndio hiyo imeguruma.
Eh?
Ndio hiyo. Tulia tu ipandishe, ipandishe, ndio hiyo inakaa.
Oh, ni moto ndio hakuna ama ni mafuta?
Ni mafuta iko imesimama 2 months bila kuenda. Saa jana ndio ilikuwa ina mark exact 2 months yesterday. So sasa hii imeguruma iko poa, ni kupandisha oil napandisha alafu iko on.
So kwa wale ambao mnanitizama, huyu ndugu baiskeli yake inaitwa baiskeli boda boda, pikipiki ilikuwa imechukuliwa kwa sababu ya kutoelewana kwa malipo, na alipo reach out nimefika, tumekaa chini na wenye wanahandle kesi yake hapa kwa Watu Credits, tumeweza kusuluhisha na wamekubaliana.
Pikipiki, eh.
Ile balance imebaki vile atalipa, na kwa ile wameandikiana, mimi nitafuatilia closely nihakikishe kwamba akimaliza kulipa hiyo pesa amerudishiwa senge yake. But for Kenyans wangeweza kumsupport. Huyu ni kijana mdogo sana. Aswa hii pikipiki ni ile ERIC OMONDI alimwambia amemnunulia. ERIC OMONDI ndiye alimnunulia hii pikipiki, lakini ilikuwa ni ya mkopo. Sijui maelewano yake ERIC OMONDI ilikuwa vipi, but naomba ERIC OMONDI, kama utatizama hii video, tafadhali huyu kijana amebakisha 35,000, mlipie hiyo pesa, afunge hiyo hesabu ili aende afanye kazi.
Bana. Bana.
Ama ERIC OMONDI mlikubaliana aje naye? Hebu niambie ilikuwa ni nini?
Saa ERIC OMONDI yeye alinitaja akaniambia ananunulia bike mpya. Na mimi nikabambika, mdosi ananunulia bike mpya. Alafu sasa sikujua yeye anaenda ku apply for loan. Sasa wakati watu wa Watu Credit walikam, mimi yenyewe nilistuka sana kupata bike ni ya loan. Sasa nikaona kuliko niipeane iende, niifuate hapa Subaru Kenya, niandikishe upya, nitoke nayo. So nikakuja nikaandikisha upya, nikatoka nayo. Sasa nimekuwa nikipambana kulipa, nimelipa, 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 hiyo balance yenye ilikuwa imebaki ya 40,000. Ndio sasa ilifanya bike ikuwe repossess. Sasa wao venye walinishow nilete hiyo 35, mimi nikaleta 35 nikijua wananipatia mpaka logbook. Lakini sasa imekuja kupatikana tena niko na 35 ingine kama balance.
Kumbe kuna deni nyingine. So ERIC OMONDI wakati alikununulia hii bike, uko na evidence alikwambia ameinunua ama hebu evidence?
Ndio hii makaratasi yote niko nayo hapa. Hii ni majina ya ERIC OMONDI unaona hapo.
Nimeona hapa hii ni ERIC OMONDI. Alilipa hii ni 12,000.
12,000.
Na tena mtu wake akalipa 20.
20.
Na huyu mwenye amelipa ni nani huyu?
Lawrence, huyu ni alikuwa ni best yake.
Mtu wake bado?
Ni best yake anaitwa Lawrence.
So ERIC alilipa ngapi kwa hii pikipiki?
Alilipa 12,000.
Yote na watu wake ile wamelipa yenye imetoka kwa ERIC.
Ni 42,000.
So ERIC, I appreciate uliweza kumsupport na 42,000.
Yeah, thank you so much.
Lakini pikipiki bei yake ilikuwa ni 1 173 cash, lakini ukilipa hiyo, so amekuwa akilipa mkopo na amelipa pesa mingi sana.
Ni 173 cash. Amelipa 300 and 31.
Amelipa 331,000, sasa imeenda mingi sana.
Yeah.
Na mimi nitafuatilia. Ile imebaki 35, ERIC OMONDI naomba uweze msaidia. Kwa sababu ni loan ndio maana imekuwa expensive, but ERIC OMONDI naomba kama unaweza msaidia umsupport huyu ndugu.
Bana.
Ni ombi lake ameomba kwako.
Mimi mwenyewe
Mimi niliona tu kwa mtandao ukicomplain kwamba ERIC OMONDI alikwambia amekununulia pikipiki.
Kisha ukapata ni ya mkopo, lakini unaweza pata kulikuwa na shida mahali, so pia reach out Eric Omondi, najua atakusaidia. Eric Omondi is a good man, he has been helping and he has been doing good work, supporting young people, supporting the society. So my friend Eric Omondi, please, najua we ni mtu wa Man U, mimi ni Arsenal, lakini sasa hapa tusaidie huyu mtu wa PSG. Ama ni wa Wewe ni wa Man U?
Man U.
Eric Omondi huyo jamani wa Man U, saidia yeye.
Eh, bana jo.
But naomba credit firms ambao mnapeana pikipiki za mkopo, tafadhali wateja wenu waelezee vile wanafaa kulipa, na pia waelezee zile rates wanafaa kulipa, ili mtu asikuwe confused, mtu analipa mpaka anaishiwa. Na wale ambao pikipiki zao zimekuwa repossessed, please waite, mkae nao chini. Kama wako na pesa ya kulipa warudishiwe pikipiki walipe. Kama hawana, mkuwe na other payment plans, warudishiwe hizo pikipiki, kwa sababu wamelipa pesa mingi, wasiende hasara. Kwa sababu kama ile pesa amelipa alafu iuzwe akose hiyo pesa yake ende hasara, hiyo inakuwa ni uchungu sana na huwa inauma sana. But I'm happy that huyo pikipiki yake imerudi. Sasa mimi naweza enda kazini. Peana namba yako ya simu watu wakusaidie.
Namba ni 07 385 190.
0707 385 190. Sawa sawa.
Asanteni sana manze.
So si uko sawa sasa, unaweza enda?
Eh, mimi niko sawa sana.
Pikipiki ni huyu ndugu, ilikuwa imechukuliwa sababu ya kutolipa mkopo na kulikuwa na 1 2 3 issue ya kutoelewana. Nimekuja kama katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi gatuzi la Nairobi, nimesuluhisha. Sasa amepewa pikipiki yake na wamekubaliana, ile pesa imebaki vile atalipa within 4 months ya kuwa ameclear. Ni pesa kidogo, but kama unaweza msupport hata kama ni 500, 1000, huyu jamaa ni mkulima mdogo, na hawa ndio wale walikuwa wanaitwa bottom up. Pia Mheshimiwa Rais, naomba uweze kuingilia kati kwa those credit firms ambazo watu wengi wamepoteza pikipiki zao, zimekuwa repossessed, zinauzwa hawapati chochote, na walikuwa wamelipa wanaenda hasara, ili waweze kurudishiwa ile pesa walikuwa wamelipa na ile ambayo ilikuwa imebaki baada ya kuuza, waonyeshe evidence waliuza ngapi na wenye pikipiki wanafaa kupata ngapi, kwa sababu watu wamedhulumiwa, watu wamenyang'anywa, watu wamekuwa maskini oye hae, na ina hali serikali yetu iliwaahidi kwamba bottom up watasaidiwa.
Bye. Bye.
So hawa vijana wa bodaboda wasaidiwe, na sio hawa tu, hata wa Uber, wale wa magari za Uber na Bolt pia wananyanyaswa na some of the credit firms. So
Asanteni sana kwa support yenye mlinipatia. Number one. Yesterday after kuhost live moja hatari yenye sijawahi host, nilipata messages hapo wanaaminia katibu sana. Comment section ilikuwa imejaa pigia katibu. Finally niko na nani na katibu, na mnaona kazi ya katibu. Bike imefanya nini?
Imetoka.
Imetoka. So mimi naambia tu asanteni sana Wakenya wenye mmenishikilia mkono. Asanteni mwenyewe, Mwenyezi Mungu awabariki tu sana. Endeleeni kushikilia katibu hivyo, anafanya kazi poa.